Sababu iliyosababisha mimi nikashindwa kusoma kuendelea na elimu ya sekondari, wazazi wangu walifariki wote, mimi nimebakia yatima tangu 1900 nadhani 98. Wazazi wamefariki, babangu alikuwa askari polisi, ameenda huko kupambana na majambazi, mnajuaga majambazi mambo yao, au sio bana? Kwa hiyo tukarudishiwa mwili, mzee kaondoka, na mimi ndo hapo nilikuwa namaliza darasa la saba, sijui chochote sasa, sijui naenda wapi na kanyaga wapi, na mnajua maisha ya askari polisi, ndio maana tunawapigania sana. Kuna muda mwingine tunapigania haki zao, hata kama kuna muda mwingine mtaani na wenyewe wanatupiga, lakini kuna muda tunawapigania ili waweze kubadilisha mfumo wao wa maisha, kwa sababu askari polisi akiondoka, unaiangalia familia yake namna ambavyo ina struggle ya kuweza kuishi. Umeelewa vizuri? Na mimi kama kiongozi wa umma na ni jukumu langu kupigania maslahi pamoja ya askari polisi pia. Kwa hiyo sababu yangu mimi ya kutoendelea na shule ni hiyo. Baada ya mzee kaondoka, nikaanza mafunzo ya ugereji, kujifunza kuendesha, kutengeneza magari, nimetoka kutengeneza magari, nimeingia mwaka 2000 nimeingia Mgambo Dodoma. Nimefanya mafunzo ya mgambo na certificate. Baada ya hapo kwenda JKT, umeelewa vizuri, vikanishida, nikarudi kwenye miziki. Miziki angaika huku na huku, hamna chochote kinachopatikana. Nikajiunga na Juma Nature 2006. Nimejiunga na Juma Nature 2006, tumekwenda 2013 tukajiunga Lekadutigite, Diamond, Alikiba, sijui nani, Lekadutigite, au sio bwana? Tumemaliza Lekadutigite, hamna chochote. Diamond akaniambia Baba Levo, sasa uje huku sasa ufanye kazi Wasafi.